Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Mwisho tumesema katika ahadi yetu ya chama kwamba tutajenga Zanzibar yenye mamlaka kamili, kwa sababu tunaamini kwamba Zanzibar, wananchi wa Zanzibar wako katika nchi yao na ni lazima waendeshwe kwa wanavyotaka wao. Wana haki ya kuwa na maono ya kwenda wanakotaka, kufika wanakotaka. Sasa hawawezi kufika kwa sababu hawana mamlaka kamili. Ndiyo maana leo Zanzibar hii inashindwa na vijinchi vidogo vidogo vilivyoanza juzi. Leo Zanzibar tuna bandari hapa, mfano mmoja mdogo tu, imekuwa sasa kama mtu ulovuna mpunga mbichi. Maana mpunga mbichi ukiuanika haukauki, ukiupasha moto hupati mchele, labda upate pepeta. Kwa hivyo tunasema kwamba Zanzibar lazima tufike pahala kama tunataka kutimiza maono yetu na matakwa ya watu wetu, ni lazima kuwe na mamlaka ya kuendesha mambo yetu. Sasa ni nini umuhimu wake? Tutakuja kuifafanua katika hii mikutano 12. Hichi ni kitabu, mimi naomba kila mmoja wenu akisome kwa kufuatilia hii mikutano. Na tunaamini kwamba tunachokifanya sasa hivi ni kujenga misingi ya kufika tunakotaka kwenda. Wako wanaoamini kwamba hawako tayari kuondoka. Wako wanaoamini kwamba hawajakuwa tayari kuondoka. Sisi ACT Wazalendo tumefanya kila juhudi, tumefanya kila subra ya kuhakikisha tunakwenda nchi hii kwa mujibu wa utaratibu, tunakwenda kwa mujibu wa sheria za nchi, katiba ya nchi. Sasa kama kuna mtu anafikiria kwamba bado tunaweza tukenda kwa mabavu, yamepitwa na wakati wake. Hayo tunaambia yamepitwa na wakati wake, si ya kizazi hichi. Sensa inasema asilimia 47 ya watu wa Zanzibar ni wa chini ya miaka 17. Hatuwezi, narudia tena, kuwarithisha kizazi chetu hichi ujinga ujinga huu. Lazima tufike pahala, nasema tumekwenda na subra muda mrefu. Ukisema haya wanasema wanataka kuvunja amani. Amani haivunjwi na haki. Lakini tutasema wazi kwamba sisi tutakaa na subira anayevuta kheri, lakini subira huyo anayetupa wao, anayevuta bangi, huyu hatukubaliani naye kabisa, hatukubaliani naye, na tutaona tunakokwenda. Kwa subira anayevuta bangi hatumtaki wala hatutokaa naye. Anayevuta heri tumeshakaa naye na tutaendelea kukaa naye. Hatumtaki kabisa. Lakini na jengine la pili la mwisho ni kwamba mbali ya kueleza ahadi ya chama chetu, mikutano hii itafafanua na itatimiza wajibu wake kama chama kuwasemea wananchi. Kuna mengi yanayotokea, kuna mengi wananchi wanaolalamikia. Mikutano hii kazi yake ni hiyo, na hii tutaifanya bila kumuonea mtu haya, bila kumuonea mtu aibu, wala bila kumkashifu mtu. Tunachotaka ni kusema la ukweli yanayowasibu wananchi katika nchi yao.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.